Wasafi FM. Habari kamili.
Habari za wakati huu, karibu katika Wasafi Habari tuliyonayo Jumatatu ya leo ni pamoja na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali itaendelea kutambua na kutathmini mchango wa kamati za amani za viongozi wa dini zinazojumuisha dini zote na ambazo tangu kuanzishwa kwake zimechangia kwa kiasi kikubwa kuimarisha amani hapa nchini. Wajasiriamali vijana wanaochipukia wametakiwa kuzishirikisha mamlaka za usimamizi na udhibiti wa ubora katika bidhaa wanazozitengeneza na kuziuza ili kuepuka kutengeneza ama kuuza vitu vinavyoweza kuleta athari kwenye jamii. Na katika habari za mataifa mbalimbali asubuhi hii ya leo, wananchi wa Afrika Kusini wamefanya maandamano katika fukwe za nchi hiyo kupinga mpango wa shirika la mafuta la Uingereza na Uholanzi la Royal Dutch Shell wa kuchimba mafuta katika pwani ya nchi hiyo. Habari kamili, tunaanza na habari za kitaifa. Mimi ni Mustafa Musa, karibu. Dar es Salaam. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali itaendelea kutambua na kutathmini mchango wa kamati za amani na viongozi wa dini zinazojumuisha dini zote na ambazo tangu kuanzishwa kwake zimechangia kwa kiasi kikubwa kuimarisha amani nchini. Majaliwa amesema amani ambayo imekuwepo nchini tangu kupata uhuru wake imechangiwa kwa kiasi kikubwa na viongozi wa dini pamoja na kamati za amani na viongozi wa dini. Waziri Mkuu Majaliwa amesema hayo wakati wa kuzungumza kwenye maadhimisho ya miaka 100 ya Buddhism barani Afrika yaliyofanyika katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Julius Nyerere jijini Dar es Salaam.
Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka wazi katika kifungu cha 19 kuhusu swala la haki za wananchi kwenye mambo ya dini kama ifuatavyo, ninanukuu: kila mtu anastahili kuwa na uhuru wa mawazo, imani na uchaguzi katika mambo ya dini, pamoja na uhuru wa mtu kubadilisha dini au imani yake na bila kuathiri sheria zinazohusika za Jamhuri ya Muungano. Kazi ya kutangaza dini itakuwa ni huru na jambo la hiari la mtu binafsi, na shughuli za uendeshaji wa jumuiya za dini zitakuwa nje ya shughuli za mamlaka ya nchi. Mwisho wa kunukuu. Lakini pia hata baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema kuwa serikali yetu haina dini, ila watu wake wana dini.
Naam, hiyo ni sehemu ya hotuba yake Waziri Mkuu Majaliwa katika maadhimisho hayo ya miaka 100 ya Buddha barani Afrika. Aidha, ametoa rai kwa viongozi, wafuasi na marafiki wa Buddha ya kwamba wanapoadhimisha miaka hiyo 100 ya Buddha barani Afrika, basi waendelee kuvumiliana na kustahamiliana, hususan pale zinapotokea sintofahamu miongoni mwao. Awali, mtawa mkuu wa Buddha barani Afrika Mchungaji Dr. Ikupitie Panasekara amepongeza serikali na Watanzania kwa ujumla kwa kuendelea kudumisha amani na upendo miongoni mwao licha ya kuwa na dini tofauti. Arusha. Wajasiriamali vijana wanaochipukia wametakiwa kuzishirikisha mamlaka za usimamizi na udhibiti wa ubora katika bidhaa zinazotengenezwa na kuziuza ili kuepuka kutengeneza ama kuuza vitu vinavyoweza kuleta athari kwenye jamii. Katibu tawala mkoa wa Arusha Dr. Athmani Kihamia ametoa rai hiyo wakati akifungua mafunzo ya wajasiriamali wadogo yanayohusu namna ya kutumia mitandao kukuza biashara zao. Kihamia amesema kuwa licha ya kutafuta masoko, kuzishirikisha taasisi za ubora kama TBS, TMDA na SIDO ni jambo zuri ili kulinda afya za walaji, kwani mtu mmoja akikosea anaweza kusababisha athari kwa mamilioni ya watu. Ameongeza kuwa serikali ya mkoa wa Arusha itatengeneza eneo moja ambalo huduma zote zitapatikana hapo. Na kwa upande wake wa waandaaji wa mafunzo hayo wamesema bado uelewa umekuwa ni mdogo kwa wajasiriamali kwenye swala zima la matumizi ya mitandao kwa ajili ya kufanya biashara zao. Tanga. Shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu Tanzania SHIVYAWATA limeiomba serikali ya awamu ya sita kuendelea kuwatatulia changamoto zinazowakabili watu wenye ulemavu nchini ikiwamo vitendo vya unyanyasaji. Wito huo umetolewa na katibu wa taifa wa shirikisho hilo wakati alipokuwa akisoma risala ya shirikisho kwenye siku ya maadhimisho ya watu wenye ulemavu ambapo kitaifa amefanyika huko mkoani Tanga. Akizungumza kwenye maadhimisho hayo, katibu huyo amesema kuwa anasikitika kuona bado kumekuwa na matukio mbalimbali kwa watu wenye ulemavu ambayo yamekuwa yakiendelea, ikiwemo tukio la kufukuliwa kwa kaburi la mtu mwenye albinism, tukio ambalo limetokea wilayani Handeni miezi michache iliyopita, na kutoa kongole kwa serikali kwa kuwaona watu wenye ulemavu hususan katika teuzi mbalimbali za nafasi za uongozi hapa nchini. Awali, naibu waziri ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia watu wenye ulemavu Ummy Nderiananga amewataka watu wenye ulemavu nchini kuendelea kujiamini na kuendelea kuchapa kazi, kwani serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan imeendelea kuwa pamoja nao na kuhakikisha wanafikia malengo yao.
Na niwaambie wenzangu wenye ulemavu, endeleeni kujiamini. Serikali chini ya Mheshimiwa Rais Samia tuko pamoja na nyie na hatutawaacha, tutaendelea kuchapa kazi.
Naam, ni naibu waziri huyo ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia watu wenye ulemavu Ummy Nderiananga akielezea hayo machache katika mengi ambayo yalijiri katika maadhimisho hayo. Na sasa tuelekee visiwani Zanzibar. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya maendeleo ya biashara Tanzania TanTrade Bi Latifa Mohamed Khamis amesema kufanyika kwa maonyesho ya viwanda na biashara katika visiwa vya Zanzibar kutasaidia kwa kiasi kikubwa kukuza ubora wa bidhaa na kutoa fursa pia kwa masoko ya kitaifa na kimataifa. Bi Latifa ameeleza hayo alipoongozana na katibu mkuu Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Dr. Islam Saif Salum, ambapo kwa pamoja walitembelea eneo ambalo linafanyika maonyesho ya sita ya viwanda na biashara, ikiwa ni sehemu ya shamra shamra ya kuadhimisha miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara. Amesema katika maonyesho hayo yamezishirikisha takriban kampuni na taasisi 113 ikiwa ni pamoja na wajasiriamali wadogo wadogo, ambayo yataleta tija na kutoa fursa mbalimbali kwa watu hao, zikiwemo pia fursa za masoko.
Maonesho haya ndio yatayapambanua kwamba Zanzibar tuna viwanda vya aina gani. Kuna viwanda vidogo ambavyo vipo vinashiriki, vinaanza. Kwa hiyo wananchi wakija kutembelea, hasa ukiangalia thimu ya maonyesho haya inasema tumia bidhaa za Tanzania, jenga Tanzania, na lengo lake ni kampeni ya kuwajulisha Watanzania tuna bidhaa gani na wapende kuzitumia. Kwa hiyo waje watembee na wazione, pamoja na taasisi za uwezeshi, uwezeshaji wa hivyo viwanda kupitia taasisi hizi wezeshi, waje hapa waonane na waeleze matatizo yao, na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan ni serikali sikivu na ina nia ya kutatua changamoto zao.
Na maonyesho hayo ambayo yalianza Desemba 3 yatafanyika hadi Desemba 9 mwaka huu, ambayo yanatarajiwa pia kuzinduliwa rasmi na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar. Singida. Mkoa wa Singida umezindua pia maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara kwa bonanza lililohusisha michezo mbalimbali, ambapo katika bonanza hilo watumishi wa umma wametakiwa kuzingatia nidhamu ya muda katika utekelezaji wa majukumu yao ili kuchochea maendeleo ya taifa. Mgeni rasmi katika uzinduzi huo alikuwa ni katibu tawala wa mkoa wa Singida Mwalimu Dorothy Mwaluko, pamoja na mambo mengine, naye akatoa agizo hilo katika uwanja wa Jumbe uliopo wilayani Manyoni na kusema kuwa nidhamu ya utumishi inapimwa kupitia uzingatiaji wa muda katika utekelezaji wa majukumu yao ya kila siku. Akizungumza na Wasafi Habari kando ya maadhimisho hayo, afisa michezo mkoani humo Henry Kapera amesema kilele cha maadhimisho hayo ni tarehe 8 ya mwezi huu, huku akiwakaribisha wananchi wa mkoa wa Singida na maeneo mengine pia kuendelea kuhudhuria maadhimisho hayo yakiendelea kwa kutoa mafunzo mbalimbali kwa jamii. Katika uzinduzi wa maadhimisho hayo ya michezo mbalimbali pia yamefanyika katika uwanja wa Jumbe, ikiwa ni pamoja na mpira wa miguu, netball, kuvuta kamba, kukimbiza kuku, drafti, karata na michezo mingine. Unaendelea kusikiliza habari kutoka hapa Wasafi FM na sasa ni habari za mataifa mbalimbali. Cape Town. Wananchi wa Afrika Kusini wamefanya maandamano katika fukwe za nchi hiyo kupinga mpango wa shirika la mafuta la Uingereza na Uholanzi la Royal Dutch Shell, na hii ni katika uchimbaji wa mafuta katika pwani ya nchi hiyo ya kusini mwa Afrika. Katika maandamano hayo yaliyofanyika hapo jana Jumapili, waandamanaji wamesikika wakipaza sauti zao wakipinga mpango huo na kusisitiza kuwa uchimbaji huo wa mafuta utaleta uharibifu mkubwa wa mazingira na hata kutishia maisha ya wanyama wa baharini wakiwemo papa, pomboo na hata nyangumi. Mmoja wa waandamanaji katika maeneo hayo ya mji wa bandari wa Port Edward ulio kusini mwa pwani ya KwaZulu Natal, Cas Wilson ameliambia shirika la habari la Reuters kuwa jambo hilo halikubaliki na watasimama kuhakikisha kuwa halitafanikiwa. Mogadishu.
Watu wasiopungua watano na wameuawa katika mlipuko wa bomu uliotokea katika mgahawa mmoja wenye shughuli nyingi kusini mwa Somalia. Afisa wa polisi wa jiji la Baidoa, Omari Mohamed, amesema mlipuko huo wa bomu umetokea jana Jumapili katika mji wa Egweleg, umbali wa kilomita 30 kutoka Baidoa. Amesema watu watano wakiwemo askari mmoja wa jeshi la Somalia wameuawa katika shambulio hilo la bomu lililofyatuliwa kutoka mbali. Mashuhuda wameliambia shirika la habari la Anadolu kuwa watu kadhaa nao wamejeruhiwa kwenye shambulio hilo akiwemo mwanamke mmoja. Mwisho wa habari kutoka hapa Wasafi FM. Habari nyingine ni hapo saa 6 kamili za mchana na saa 12 kamili za jioni. Endelea kufuatilia matangazo yetu kupitia mitandao yetu ya kijamii kwenye Instagram Wasafi FM na YouTube channel yetu ya Wasafi Media. Endelea pia kusikiliza Good Morning, habari za asubuhi. Mimi ni Mustafa Musa, asante.